Naam, karibu, tumerejea tena. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Unaweza ukaendelea pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, YouTube pamoja na TikTok, ukurasa wetu wa UTV TZ, bila kusahau ukurasa wetu wa Azam TV TZ. Na kama ambavyo tulikuahidi kwamba mjadala ambao tutakuwa nao hapa ni kuhusiana na ni swali kwamba mitandao ya kijamii inasaidia kupambana na ukatili ama inaongeza ukatili. Na hii ni baada ya kuona mitandao ya kijamii inatumika kuibua matukio mbalimbali ya ukatili. Mathalan, hivi karibuni tuliona tukio la mtoto ambaye alikuwa anachapwa kikatili na mwalimu wake, lakini pia kwa matukio mengine kadhaa ambayo yametokea huko nyuma ambayo yanatupa sasa nafasi ya kujadili kuhusu nafasi ya mitandao ya kijamii kwenye kupambana ama pengine wakati mwingine isipotumika vizuri inaweza ikaongeza ukatili. Pengine unaweza kushiriki pamoja nasi kwa kuchangia maoni kwa kutumia ujumbe kwenye namba yetu ya 0763809770. Lakini ni kutambulishe watu ambao tutajadili nao hapa. Kennedy Mmari ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mitandao. Karibu sana Kennedy. Tutakuwa na Dr. Saldin Kimangare ambaye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Karibu sana daktari, na muda si mrefu pia tutaungana na Mariam Kanaka ambaye ni mwanaharakati masuala ya mitandao. Karibuni sana. Kennedy ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano. Kwanza tuanze, ni ipi namna bora ya kutoa taarifa kuhusu ukatili wa kwenye kutoa taarifa kuhusiana na ukatili, kwa sababu tumeona mjadala wa namna ambavyo mitandao ya kijamii inatumika kutoa taarifa za ukatili. Wapo watu ambao wanasema kwamba badala ya kurekodi na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii ipelekwe kwenye mamlaka zinazohusika, lakini wapo ambao wanasema hapana, irekodiwe isambazwe kwenye mitandao, watu waone, hatua zichukuliwe. Lakini wewe unaona ni ipi namna bora ya kutoa hizi taarifa zinazohusiana na ukatili?
Inategemea na aina ya ukatili na wapi umetokea. Zipo njia ambazo zinatambulika tayari na zimewekwa kwa ajili ya kutoa ripoti za matukio ya ukatili kulingana na sehemu ulipo. Kuna ukatili wa maeneo ya kazi, una namna yake wa namna ya kutoa taarifa. Kuna ukatili majumbani na aina ya ukatili wa majumbani ambao una namna zake za kutoa taarifa. Lakini kuna aina nyingine za ukatili ambazo ni za kiujumla ambazo pengine anayeshuhudia ule ukatili hana namna nyingine ya kuweza kutoa taarifa. Kwa hiyo anachagua kuweka kwenye namna za umma, sehemu umma wanaweza kuona ili kuchukua hatua fulani. Kwa hiyo inategemea na aina ya ukatili na inategemea unauangalia ukatili kwamba una maana gani katika ule msingi wa awali. Kwa sababu kuna aina za ukatili ambazo nazo zinatokea katika eneo la mtandao. Kwa inategemea ni ukatili wa aina gani. Kwa hakika hatuwezi tukasema kwamba kuna namna moja, kwa sababu tayari tuna njia mbalimbali. Kuna namba za mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuripoti matukio ya ukatili. Kuna madawati ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuripoti aina za ukatili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kuna namna moja, lakini zipo ambazo zimewekwa tayari na zinaweza zikatumika.
Dokta, mtazamo wako ni upi katika hilo?
Nadhani siwezi kwenda mbali sana na alichokizungumza mwenzangu hapa. Unajua hatuna namna moja ya kuripoti jambo fulani ambalo linatokea kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo huwezi kuwa na namna moja. Lakini kwa hali ya kijamii tuliyokuwa nayo sasa hivi, pengine jamii inatakiwa isensitized. Yani kwa namna ambavyo taarifa inapatikana itolewe, lakini tu pia hata yule mtoaji wa taarifa azingatie mazingira. Yaani kwa mfano mtu ambaye anadhalilishwa akiwa yuko uchi, huwezi kwenda kumtoa ukamrusha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna aina nyingine ya ukatili ambayo inapooneshwa, yani tunataka jamii kwa namna fulani ipate hasira dhidi ya ule ukatili. Sasa kama isipoona watu wakazungumza tu, inaweza ikasababisha kwamba watu wakachukulia kwamba ni jambo yani hawalipi uzito. Kwa mfano haya matukio yote yaliyotokea ya watoto kuchapwa na walimu ni matukio ya huku yule mwingine ambaye amechapwa na mzazi wake. Yani kwa sababu limeonekana hasira za watu dhidi ya ukatili wa namna yoyote imeonekana, tofauti na kwamba kama ingeripotiwa. Na mara nyingi unaweza kuona taarifa za habari, kuna mzazi fulani amempiga mtoto wake mpaka amemuua. Ule uzito unaopata ni tofauti na ukiwa unaona kile kitu na namna jamaa na namna ambavyo jamii imesimamia lile jambo. Kwa hiyo inategemea aina gani ya ukatili ambao umefanyika na wakati gani ambao nani imefanyika, na lengo kwamba tunataka kusensitize jamii kwa kiwango gani.
Pengine tunaweza kuchagua namna bora zaidi ya kufikisha huo ujumbe.
Kennedy, kusambaza kwenye mitandao ya kijamii kuna faida gani?
Kuna faida na moja ametaja daktari. Moja ya faida kubwa sana ni kwa sababu aina nyingi za ukatili sisi ndo walinzi wake. Sisi ni jamii ambao na hii ni duniani kote, kuna wakati sisi ndio walinzi au gatekeepers wa ukatili katika jamii yetu. Kwa hiyo kusambaza katika mitandao ya kijamii na daktari amesema vizuri, inategemea na aina ya ukatili, kwa sababu kuna aina ya ukatili hauwezi kusambaza. Unaweza kuwa ni moja kati ya njia nzuri sana ya kuleta uelewa kuhusiana na masuala ya ukatili, kwa sababu kuna matukio mengi yanatokea katika jamii yetu na tunafikiri sio ukatili kwa sababu tumeyachukulia na tunayalinda aina ile ya ukatili. Kuna wakati mtu kumpiga mwenzi wake na kumuumiza, watu hawachukulii kama ni tukio la kikatili kubwa na wanachukulia kawaida tu, lakini linapokuja katika kwa mfano mitandao ya kijamii ambayo inaweza ikawa ina maoni tofauti na ina aina ya watu wenye mitazamo tofauti, inaweza ikazua mijadala ambayo ikaleta uelewa zaidi kwa watu wengi. Kwa hiyo moja kati ya faida ni kuleta uelewa kwa watu wengi zaidi, kwa sababu unafikia watu wengi zaidi na hakuna kikomo cha idadi ya watu ambao unawafikia. Hilo ni jambo moja la msingi sana ambalo tunatakiwa kuliona. Lakini pili, mitandao ya kijamii imekuwa kama sehemu ya kuchagiza mamlaka kuchukua hatua. Hii imetokea kwa mambo mengi sana ya aina hiyo. Kwa hiyo inapoonekana watu wengi wanalizungumzia swala na kuonesha kuna ni tatizo kubwa katika jamii, basi unaweza ukaona kuna hatua fulani fulani zinachukuliwa na watu ambao tunaita ni duty bearers, watu wenye wajibu wa kuchukua hatua fulani fulani. Kwa wakati mwingine unaweza ikapelekea kwenye mabadiliko ya kisera, au wakati mwingine mabadiliko ya kisheria, wakati mwingine ikapelekea kwenye mabadiliko ya kijamii au social behavior changing. Kwa kuna faida nyingi ambazo tunaweza tukaziona kwa kusambaza taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Na tuweke zingatio hapa kwamba inategemea ni aina gani ya ukatili ambao tumeamua kuusambaza kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna aina ukatili tunaweza tukasambaza ukawa na madhara kuliko ambavyo tungekuwa na faida zake.
Na haya madhara ni yapi?
Mathalan unaposambaza picha za mhanga akiwa katika hali ambayo hawezi kujitetea, na hii inamaanisha unaweza ukasambaza picha za mtu yuko uchi, amefanyia ukatili akiwa mtupu, au ni mtoto umesambaza bila hata kuficha sura yake. Pengine zile picha zinaweza zikatumika vibaya dhidi yake kwa miaka mingi ijayo. Na hii sio kwa mtoto au mtu ambaye hajajifunika peke yake, ni mtu yeyote yule. Maadili kwa mfano katika sekta ya habari, mnaona kwamba watakuwa ufiche au ufunike sura ya mhanga ili asipate athari zaidi. Isije akawa anapita mtaani, watu wanamwangalia, anahisi kudhalilika kuliko ambavyo imemsaidia. Kwa hiyo kuna matukio kama hayo inaweza kusababisha ukatili ukawa mkubwa zaidi au athari zikawa kubwa zaidi kwa mhanga kuliko ambavyo imemsaidia. Kwa hiyo ni mambo ambayo inabidi yapimwe kwa kina kabla ya kufikia hatua kwamba tunasambaza kitu hiki.
Sasa kabla tujaenda mbali zaidi na kuhusiana na hizo athari hasa ya kisaikolojia, kwa sababu mtaalamu wa saikolojia yuko hapa, tunakukumbusha kwamba mjadala huu ulikuwa bungeni na umekuwa mkubwa kweli kweli. Juma lililopita ilikuwa Alhamis, wakati waziri mkuu anatoa taarifa ile ya serikali na kwa na mtazamo wake, lakini pia spika na wabunge kadhaa pia wakaonyesha mtazamo tofauti. Hebu tujikumbushe kuhusiana na kile ambacho kilijiri.
Waziri Mkuu Majaliwa amelazimika kutoa taarifa ya serikali kufuatia siku za karibuni kusambaa kwa video nyingi zinazoonyesha kuadhibiwa kwa wanafunzi bila kufuata miongozo, na hivyo anapiga marufuku hili.
Pia nitoe wito kwa jamii, hasa wale wanaochukua au kupata matukio haya na kuyarusha kwenye mitandao, kutofanya hivyo, kwani yanajenga chuki kwa walimu na taswira hasi kwa walimu wote badala ya wahusika wachache. Pale matukio kama haya yanapojitokeza, utaratibu umewekwa, taarifa zake zitumwe kwa mamlaka husika ili hatua stahiki zichukuliwe huko huko badala ya kuleta taharuki kwa jamii nzima. Mheshimiwa Spika, ninaomba nieleweke hapa kuwa lengo sio kuficha taarifa, bali ni kuzuia taharuki, chuki na uhasama ndani ya jamii zetu.
Licha ya uamuzi huo wa serikali, lakini spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kwa upande wake akashauri wanaorekodi wasizuiwe bali wawasilishe sehemu husika.
Matukio kama haya isingekuwa rahisi sana kuyafahamu kama asingekuwepo mtu ambaye amechukua hayo matukio. Taarifa huwa tunataka tuzipate za matukio mazuri lakini na mabaya ili tuchukue hatua. Kwa muktadha huo yule mtoa taarifa ikiwa hajakosea zile sheria zetu namna ya kuitumia ile taarifa, basi alindwe ili tuendelee kuzipata hizo taarifa.
Itakumbukwa hivi karibuni shirika la Haki Elimu lilishauri kupitiwa upya kwa sheria, kanuni na miongozo ya elimu ya mwaka 1978. Lakini je, nini msimamo wao kuhusu kusambazwa kwa matukio ya kikatili?
Tukio lililotokea mwaka 2016 kule Mbeya, yule mtoto aliyepigwa kwa mateke na walimu watatu wakimshambulia kwa ngumi, liliripotiwa kwenye social media. Ni video clip ilisambaa na watu wakaliona, na baadaye mamlaka zinazohusika ikiwemo Wizara ya Elimu ilichukua hatua immediately kwa wale walimu. Lakini ukijua kwamba taarifa hii imesambaa na hata wakubwa mpaka waziri mkuu ameona, mpaka waziri, tuliona tukio la juzi, waziri wa elimu aliona hiyo clip immediately na hatua zikachukuliwa. Kama ingeripotiwa kwa afisa elimu, tunafikiri kwamba hatua zingechukuliwa haraka vile, labda sijui, lakini mimi na imani kwamba bado mitandao ya kijamii ina nguvu na inaweza ikatumika kwa manufaa mazuri.
Lakini ndani ya bunge, waziri mkuu akaulizwa kuhusu uamuzi wa kufuta adhabu ya viboko, naye akasema,
Kwa ushauri huo tunauzingatia, tutaona kama inawezekana, wadau watahusishwa, wataangalia mwenendo wa nidhamu, matatizo ya nidhamu yaliyopo nchini, lakini pia wakati tulionao na ndio.
Naam, tumeona ama tumepata kile ambacho kwa tunataraji kukiona. Mjadala huu tumekukumbusha, nawe mtazamaji wetu unaweza ukashiriki pamoja nasi kuchangia, utuambie mitandao ya kijamii inaweza kuongeza ama inaweza kutumika kupunguza, kuondosha ama kupunguza ukatili ambao unakuwa ukiendelea kwenye jamii na kwa namna gani? Shiriki pamoja nasi kwenye namba yetu ya simu ya 0763809770. Na tunaendelea hapa. Dokta, tumeona mitazamo tofauti na sehemu ya bunge ni sehemu ambayo kimsingi hatushangae kuona watu wakitofautiana mtazamo. Waziri mkuu ana mtazamo wake, lakini tumeona spika pia naye ana mtazamo wake kuhusiana na hii mitandao ya kijamii. Mtazamo wa waziri mkuu ilikuwa ni kwamba usisambaze, maana yake upeleke katika sehemu husika. Lakini spika anaona hii mitandao ya kijamii ina nafasi. Hali kadhalika tumemwona mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu John Kalage anasema hii mitandao ya kijamii bado ina nafasi. Kisaikolojia unaweza kuizungumzia vipi katika huo mtazamo, hasa tunapozungumzia faida na madhara ya mitandao ya kijamii katika kupambana na ukatili?
Yeah, ni kweli kwenye kila jambo kunakuwa na faida na kunakuwa na hasara zake. Kwa mfano kwa haya matukio mawili ambayo yamezungumzwa, ambalo amelitaja pale mkurugenzi na hili ambalo limetokea pale na limeoneshwa kwa sasa hivi linaonekana kwamba ni tukio, lakini baada ya muda linawezekana ule ukatili mtu akawa anaishi nao ndani. Unaona, pale ambapo kila mara anaona kile kilichotokea, inaweza ikawa inajenga chuki na hasira. Yule mtu baadaye akataka kuchukua kisasi, aidha dhidi ya yule aliyemfanyia vile au dhidi ya mtoto wa yule aliyemfanyia vile. Nadhani sisi tumepita kwenye hizi primary zetu hizi, unaweza ukachapwa na mwalimu alafu watu wakamtafuta mtoto wake waende wakalipe kisasi. Inaweza ikajengeka hali ya namna hiyo iwapo litakuwa limeishia pale. Yaani sisi changamoto yetu kubwa kama wasaikolojia ni kuona kwamba tukio kama hili limetokea pale alafu limeishia pale. Yule mtoto baada ya pale, hata kama hatua zimeshachukuliwa, zimechukuliwa dhidi ya yule alifanya ile kosa. Hatua gani zimechukuliwa dhidi ya yule mtoto au juu ya yule mtoto? Kwamba yule mtoto ameshapitishwa katika wakati mgumu. Je, kuna mahali ambako amepelekwa kwa ajili ya kusaidiwa, kwa ajili ya kurudi katika hali ya kawaida? Kama hilo halijafanyika, maana yake itakwenda, atabeba ile aibu ambayo tunasema ni shame, atabeba guilty, atabeba anger, hasira itajikusanya ndani yake, lakini hatujui baada ya muda gani yule mtoto ataleta reaction, na hasa kwa kuwa umri wake bado ni mdogo. Matukio mengi ya ukatili yanayofanyika katika umri mdogo Kiukweli kabisa watu huwa wanatokeza wanakuwa watu wa namna nyingine kabisa. Tunaita ni externalized behavior. Yani unamwona mtu yuko very aggressive, anakuwa yuko mkali sana, anaweza kufanya matukio ya ajabu, anaweza kajiingiza kwenye ulevi nani wa kupindukia tu kwa sababu amepitia kwenye ukatili wa namna fulani. Kwa hiyo wakati hizi taarifa tunapokuwa tunazitoa, ndio maana tukasema
Sasa tunaweza tukamsaidia vipi katika kipindi hicho ili asifikie huko?
yani manake kwanza arudishwe kwenye mikono ya mzazi wake, kwa sababu kwa watoto mtu wake wa karibu na mtu ambaye anamwamini zaidi ni mzazi wake. Kwa hiyo badala ya mzazi kureact, anatakiwa yeye awe naye karibu zaidi, ampampe zaidi ili aweze kumtuliza.
Namaanisha mzazi au mlezi wake.
Lakini baada ya pale aoneshwe zile hatua ambazo zimechukuliwa
Namaanisha mzazi au mlezi kwa sababu kuna wengine
ya mzazi au nani au mlezi. Lakini baada ya hapo aoneshwe zile hatua ambazo zimechukuliwa, na kweli umefanyiwa 1 2 3, hiki kilikuwa sio kitendo kizuri kwako wewe au kwa mtu mwingine yote. Kwa hiyo kuna hatua 1 2 3 ambazo zimechukuliwa ili naye pia aone kwamba hili sio tendo zuri, hata kama alikuwa kwenye akili yake inakuja kwamba yani nitalipa tu kisasi, ameonyesha kwamba sio kitu kizuri, ameonyesha kwamba kuna hatua ambazo inaweza kuchukuliwa dhidi ya mtu ambaye amefanya kosa. Kwa hiyo ikamjengea kwamba ukifanyiwa hiki unaweza kuchukua hatua namna hii. Lakini kiukweli ukatili wowote, whether umefanywa na mzazi au umefanywa na mwalimu au mtu mwingine yote, unaweza kudumu katika.
Sasa hapo kwenye nafasi ya mitandao ya kijamii sasa, kwa mfano kama tukio la huyu mtoto alikuwa anachapwa tayari imeshasambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameona, watu wamekemea na hatua zimechukuliwa. Sasa kwa upande wa huyu mtoto sasa ambaye unasema huenda ikasababisha madhara hapo baadaye, unadhani baada ya kuwa tumeshasambaza kwenye mitandao ya kijamii tunamsaidia vipi huyu mtoto ili ile kusambaa kwenye mitandao ya kijamii isimuathiri kisaikolojia?
Yes. Na ndio maana akasema kama akiwahiwa hapa, maanake hata akiona yeye kwake ataona kwamba nimepata support, kwamba kuna hatua imechukuliwa. Kwa hiyo kwake haiwezi kumwathiri sana, kwa sababu ataona kuna hatua imechukuliwa. Sawa sawa na tukio ambalo limetokea kwa kuna wasanii kadhaa pale nani wamepata matukio namna hiyo, kisha Mheshimiwa Gwajima akatoka hadharani kwenye mitandao ya kijamii, bwana, hii mtu mimi namtaka ripoti. Kwa hiyo hata kama mtu amefanyiwa ukatili, ikionekana kuna support ya namna fulani, hata kule kujiexpose kunakuwa hakuzingatii sana, anazingatia ile support ambayo amepewa. Huyu mtoto baadaye akiona, tuseme kwa sasa hana uwezo wa kuaccess hii mitandao ya kijamii, lakini baadaye akawa na uwezo wa kuaccess mitandao ya kijamii, akaona namna ambavyo watu wamemsupport, atapata relief.
Ndio.
Kwa hiyo hata watu wake wa karibu wale ambao kwa mfano kama familia, rafiki zake, wakati wote ni ku validate feelings alizokuwa nazo, kuonesha kwamba ni sahihi kujihisi vile ambavyo anajihisi, lakini pia wamsaidie ili aweze kuondokana na yale maumivu ambayo yuko nayo. Unaweza kuwa na maumivu ambayo maumivu mara nyingi yanakuwa ni maumivu ya kihisia zaidi kuliko hata yale maumivu ya nani ya kimwili. Kwa hiyo jamii inatakiwa kumsupport ili aweze kuondoka pale.
Sasa.
Lakini huku ambako ameshakwenda kwenye mitandao ya kijamii, kile kinachozungumzwa na wanajamii kwake kinaweza kikamempower zaidi kuliko kama ambavyo hakikuzungumzwa namna hiyo.
Naam.
Kennedy, wanasema mitandao ya kijamii haisahau kwa sababu yani kama ni video unakuta watu wanahifadhi na zinaweza zikaja baadaye pale ambapo mfano mtoto kama huyu akakua na kuonyeshwa. Unadhani ni watumiaji hasa wa hii mitandao wanapaswa kufanya kitu gani?
Kuna matukio yanatokea kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni yanaakisi masuala ambayo yalipaswa kutokea kwenye jamii yetu ya kawaida, kwa maana katika mitaa yetu ya kila siku. Na huwa tunazungumza mitandao ya kijamii kama sehemu tofauti kabisa, lakini ile ni inaakisi jamii tuliyokuwa nayo. Na sababu ninasema hivyo ni kwa sababu tunachokiona kule mara nyingi ndicho ambacho kilipaswa kuwepo huku. Kwa kama tukiona wanajamii katika mitandao ya kijamii wanakemea jambo, basi tutambue kwamba hizo ni sehemu ya hisia ambazo zipo katika mitaa yetu au katika jamii yetu ya kawaida ambayo tumeizoea. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho watu wanatakiwa kukifanya ni kuendelea kujifunza kuhusiana na haya masuala. Bado ukifanya tunasema ukiangalia katika thamani ya juu, surface level ya mitandao ya kijamii, bado tutaelewa kuna watu wengi sana ambao hawaelewi masuala ya ukatili kwa mfano. Hawaelewi kabisa na ni perpetrators, ni watu ambao wanakingia kifua aina fulani ya ukatili. Unaweza ukashangaa kwa mfano tukio kama hili ambalo tumeliona la mtoto anaadhibiwa vikali, wapo ambao bado wataibuka kulitetea. Kwa hiyo bado
Anakuambia si tumechapwa sana hiyo gusa tu kidogo.
tumechapwa sana bwana hiyo. Na dokta amesema hapa kwamba matukio ambayo tunafanyiwa katika umri wa utoto Mengi sana yanaakisi tunavyokuwa wakubwa na jinsi tunavyofikiria kuhusiana.
Kwa hata hawa wanaowaza hivyo inawezekana bado hawajapona.
Alifanyi ndio. Yaani yeye alichapwa kiwango zaidi ya kile.
Bado hawajapona.
Kwa hiyo ile anaona hii mbona
Hii kawaida kabisa. Kwa hiyo ni muhimu mijadala ikaendelea. Ni muhimu kukawa na watu wengi zaidi ambao watasema hapana, watu wengi ambao wataelewa kwamba kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukazitumia kwa kuleta nidhamu na tukapunguza kiwango cha aina hii ya ukatili ambayo tunaitumia kwa kuamini kwamba inaleta nidhamu. Mimi siamini katika namna hiyo, na mjadala kama huo ni muhimu ukaendelea.
Ila kile nilivyosema hivyo nilikumbusha jamaa wangu mmoja alikuwa ananiambia, ila kaka umesahau tulipokuwa tunachapa kipindi kile.
Hata kama umechapwa lakini bado haihalalishi lile tukio la kuchapwa, sio
Kabisa. Nikamwambia sio sahihi, hata kama sisi
Yeah.
sahihi.
tulichapwa sawa, lakini
Kuna nani, kuna clip moja pia ambayo nadhani ipo currently, kuna mwanafunzi anaonekana kwamba amekataa kufanya kazi ya mwalimu na anaulizwa kwa nini hujafanya, kwa nini huji shule? Anasema ni maamuzi yangu mwenyewe. Umeona? Akawa anasisitiza kwamba hata kama hajafanya kazi ya mwalimu, kwani madhara si ya kwangu mimi mwenyewe. Ukiangalia comments za watu wana relate na lile tukio ambalo limetokea kwamba sasa mwanafunzi kama huyu kwa nini asichapwe? Umeona?
Ndio.
Lakini watu hawa hawaelewi kwamba unapotoa kauli ya namna ile, kwa wakati ule unaweza unatoa kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii na unataka kuchekesha watu, unataka kupata likes na vitu vya namna hiyo, lakini inapokwenda kwa mtoto madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa. Mwalimu anaweza kuona kwamba anaungwa mkono kwenye tukio la namna ile, lakini actually haungwi mkono. Ikitokeza amemchapa kwa sababu watu walisema, itamgeukia yeye mwenyewe. Umeona? Sasa wanajamii wanatakiwa waelewe, yani mtoto akiwa yuko vile anavyofanya, manake wajibu wa mwalimu ni kujiuliza kwa nini huyu mtoto anafanya hivi anavyofanya, afuatilie badala ya kuona kwamba njia rahisi ni kumtandika na kumuumiza.
Sasa kuna jambo ambalo nataka kuuliza hapa, na hili jambo nalifananisha na tukio la mwandishi wa habari mmoja Carter wa Afrika Kusini ambaye alikuta mtoto anapata changamoto, analiwa kwa sijui ni kunguru ama ni ndege gani, kwa unasema kuna njaa sana huko Sudan. Sasa yeye akapiga picha na ile picha kweli ilishinda tuzo, lakini watu wakasema kwamba kwa nini asingemsaidia badala ya kupiga picha kwa ajili ya kazi zake na kwenda kuonyesha ile picha na vitu kama hivyo. Sasa swali langu ni kwamba nikifika pale ama nikiwa pale kwenye tukio ninamwona mtoto ama mtu yote anafanyiwa ukatili ama kuna jambo ambalo mtu anafanyiwa jambo ambalo anahitaji kusaidiwa. Je, ni busara mimi kupata klipu kwanza ya kusambaza kwenye mitandao ya kijamii au nisaidie pale kuhakikisha kwamba lile jambo haliendelee? Kwa mfano kwenye hilo tukio la mtoto aliyekuwa na chapo, huyo mtu aliyekuwa na rekodi labda alivyofanya hivyo ni sahihi ama angefanya jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba bana, namwambia mwalimu, hebu acha ili jambo, mtoto unamfanyia ukatili. Unadhani busara ni ipi katika mazingira kama hayo?
Mtazamo wangu ni kwamba kuna njia mbili za kuangalia hilo swala. Moja, unataka ushahidi kwa sababu hili sio tukio linalotokea mara moja. Unataka kuweka aina ya ushahidi ambao utakusaidia kuthibitisha tukio lile. Pili, inategemea na malengo yako ya muda mrefu kwamba pengine unataka kufanya uchechemuzi kuhusiana na aina ya ukatili unaofanyika au ukatili unavyoendelea katika jamii yetu.
Ndio.
Kwa hiyo njia ya uchechemuzi mojawapo ni picha na video kwa siku hizi. Inaweza likawa ni lengo lako, lakini kufanya jambo moja siamini kwamba inapaswa kutuzuia kufanya jambo la pili. Kwa mfano katika hizi video ambazo zimesambaa, wakati mwingine unaweza ukasikia yule anayechukua video anasema acha, unamuumiza. Kwa mfano ile video ambayo tulikuwa tunaizungumzia, kuna mwalimu alikuwa anamwambia unamuumiza, utamuumiza. Kwa hiyo alikuwa anafanya wajibu mara mbili kuonesha kwamba jambo lile hakubaliani nalo na linapaswa kukomeshwa, lakini wakati huo huo akichukua kwa malengo mengine ambayo tumeona kwamba hatua zimechukuliwa. Kwa maoni yangu sasa, kwa kuhitimisha ni kwamba ninafikiri tunapaswa kuchukua hatua za tunazoweza kuzichukua, kwa sababu kuna wakati tukichukua hatua inaweza ikawa hata hatari dhidi yetu. Inategemea na aina ya ukatili, narudia kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua hatua ambazo tunaziweza ku intervene na kuhakikisha kwamba lile tukio linakoma, lakini wakati huo huo sio vibaya kama tutakuwa tuna nafasi au fursa ya kuweza kuchukua ushahidi wa kile kinachoendelea kwa ajili ya malengo mengine makubwa zaidi.
Mtazamo wako ni upi?
Ya, nadhani inaweza kuwa na mtazamo unaofanana na hivyo kwamba Hata unajua hata yule mtoto ambaye ulikuwa ukimzungumza, of course hatuna ushahidi kwamba alimsaidia au hakumsaidia. Maana unaweza kuchukua picha kisha ukamsaidia. Hatuna ushahidi juu ya hilo kwamba alimsaidia.
Lakini unaweza ukamsaidia tayari ashafanyiwa ukatili.
Sahihi na kwa pale ilikuwa inaonekana, maanake sio tukio kwamba unapiga, maanake mtu hapa na pale unapiga picha.
Yaani mimi nazungumzia lipi la kulipa kipaumbele na maanisha.
Kipaumbele cha kwanza ni kutunza kumbukumbu, kwa sababu unaweza kwenda kusaidia alafu ika turn up dhidi yako wewe mwenyewe. Umeona? Yaani wakati mwingine hata kama tukio limetokea ni baya sana, unapokuwa umetunza kumbukumbu, kwa sababu unapochukua sio lazima ukae kwenye social media. Naweza nikachukua kumbukumbu nikahifadhi simu yangu, nikaenda kutoa msaada au nikaenda kuzuia ile tukio. Yule mtu anaweza akanipiga mimi au anaweza akanifanyia kitu kibaya. Mimi nitaonesha kwamba nilikuwa nafanya moja, mbili, tatu na ushahidi huu hapa, huyu bwana ameturn against me, kwa sababu mtu akigundua kwamba umechukua kwa mfano picha, anaweza akaamua kukupiga kukuumiza ili usije ukapeleka ule ushahidi wako. Kwa hiyo wakati wote kwamba kila ukichukua video, ukichukua picha, basi lengo lako ni kwenda kutupa kwenye social media labda.
Lakini dokta, kuna jambo lingine linahitaji msaada wa wakati huo, yaani ni jambo la dharura yani.
Udharura. Mfano matukio kama vile ajali, unakuta mtu badala ya kutoa usaidizi ule wa haraka anaanza kuchukua picha au video.
Yaani
Unajua hakuna kitu ambacho utakisema hiki lazima kiwe cha mwanzo. Kwa mfano kwenye tukio la ajali, tukio la ajali kuchukua video sio dharura.
ndio.
Sio leo, yani maana yake whether umechukua hujachukua hakuhitaji ushahidi wote wa kuchukua video. Kwa hiyo dharura pale ni kumsaidia yule mtu ambaye amejeruhiwa. Lakini unakwenda mahali ambako kuna mtu anafanyiwa ukatili ambao yule mtu akigundua kwamba wewe unafanya kwa mfano hata ile picha ya wale manesi na nini. Yani yule dada pamoja na kwamba alikuwa staged, yule alikuwa staged, alikuwa na hasira dhidi ya huyu mtu mwingine. Sasa usipokuwa na kitu kitakachokufanya kwamba nikichukua hatua kitanitetea, maana yake unaweza wewe ukaumizwa, alafu baadaye ikakusikana kwamba ulifuata nini, pengine uliingilia tu mambo ya watu.
Lakini daktari, tuachane kwa mfano na ya mambo ya ajali. Tuongelee swala la turudi pale pale kwa mfano. Mtoto anapigwa. Unasema kwamba unaweza ukachukua kumbukumbu kwanza afu ndio ukaenda kumsaidia. Lakini vipi kama katika kupiga wakati huo unaendelea kuchukua kumbukumbu akapiga fimbo moja ama akapiga pigo moja ambalo ni zito, yule mtoto akafia pale pale wakati wewe unachukua hiyo kumbukumbu yako?
Mimi bado kwa maoni yangu atabakia vile vile. What if hujachukua picha, umefika pale ndo amempiga amemuua. Nyinyi wote wawili mtakuwa na kesi inayofanana kwamba ulikuwepo wakati kule unafanya nini, hata kama utakaa uko nini rumande kwa miezi kadhaa, kwa miaka kadhaa, ushahidi ukiendelea, maana yake utakuwa ushahidi sio ni ushahidi gani, ukiendelea kutafutwa. Lakini kama mtu amechukua picha kisha akaenda kusaidia, hata kama hilo tukio limetokea, bado mtu atakuwa na mahali pa kusimamia kwamba nilichukua hatua ya kwanza kukusanya ushahidi, ya pili nilikwenda kusaidia, lakini hiki ndicho kilichotokea. Yani utakuwa katika safe position. Lakini kama itakuwa huna ushahidi wowote, umefika eneo la tukio, imetokea kuna kifo, nyinyi wote wawili mtakuwa na kesi zinazofanana.
Hapana.
Good luck. Hapo kuna masuala mawili. Kuna swala la kisheria na kuna swala la kimaadili.
Ndio, ndio.
Swali ulilouliza na umerudia kuliuliza ni swala la kimaadili.
Ndio kabisa.
Kwamba jambo gani ninaona lianze kwanza ninapokutana na tukio kama hilo. Na dokta amesisitiza kwamba sio kila tukio hauwezi ukalichukua katika kukawa na mfumo huu hapa ndio lazima nifuate. Kwa sababu nitatoa mfano, huu mfano uliotoa ni sawa. Unakuta kuna wanandoa wanapigana na wana nguvu sawa sawa. Na mmoja anaumia. Kuna wakati unapofanya intervention kwa mfano kabla ya kupata msaada au kuita msaada, inaweza ikawa ni hatari kuliko ambavyo chukulia ana silaha mmoja. Inaweza ikawa ni hatari kwako kuliko ambavyo ungeweka ushahidi wa lile tukio. Kwa inategemea na aina ya tukio na inategemea maadili yako au values zako ziko namna gani kwa wakati ule. Kwa nafikiri kwamba ni muhimu ukafanya tathmini ya haraka sana ya hali halisi ya tukio linaloendelea na ukachukua hatua ambazo zinafaa. Lakini bado nitasisitiza kwamba kwa ulimwengu wa leo ushahidi ni kitu muhimu sana, kwa sababu unasaidia kwa Matokeo ya muda mrefu kuhusiana na hali kama zile, na inaweza ikaleta matokeo makubwa zaidi.
Nadhani pia ndio maana watu huwa wanafunga CCTV. Yaani maana yake ichukue kabisa.
Yeah. Kabisa.
Sawa, yani usipate shida. Ichukue kabisa ili watu wakiwa wanapigana kule, sisi tuende kwenye jambo moja tu la kusaidia, lakini wakati huo ushahidi umeshachukuliwa.
Ndio. Sawa, turejee katika hili la sawa, umesha rekodi. Umerekodi. Tuende kwenye swala la kusambaza kwenye mitandao ya kijamii na pao tunarejea katika ule mtazamo ambao umekuwa ni mtazamo tofauti. Wengine wanadhani ni vizuri kuichukua ile video na kwenda kupeleka kwenye mamlaka, imani jambo hili limefanyika, ushahidi uwapo, au kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani katika hilo unaona kwamba ile jambo kama
baada ya kuwa na ushahidi, hatua zinazofuata
baada ya kuwa nimerekodi nisambaze au nilihifadhi kwa ajili ya kwenda kutolea ushahidi ama kwa ajili ya kwenda kufanyia uchechemuzi unaoita kwamba bana, hili tukio naliripoti na ushahidi ninao.
Hilo ni swali zuri sana. Nafikiri inategemea na uzoefu wa mtu husika. Mathalan, ukiona watu wanaamua kwamba nachukua kisha napeleka kwenye mitandao ya kijamii, kuna ombwe ya sehemu fulani. Ana uzoefu wa swala fulani kwamba ninaona mwalimu anamfanyia mtoto ukatili, pengine nikipeleka katika mfumo ambao upo kwa afisa elimu wa wilaya, afisa elimu wa mkoa, hakuna hatua fulani zitachukuliwa. Kwa hiyo anachagua njia mbadala wa kufikisha, na ndio ninasema kuna ombwe, kuna watu watatathmini na kusema kuna ombwe katika miongoni mwa wenye wajibu au tunawaita duty bearers. Na ninaamua kupeleka kwenye mitandao ya kijamii ili lifike sehemu kubwa zaidi, kwa sababu tumeona kwamba hatua zinazotoka juu zaidi kwenda chini zinachukua muda mfupi kuliko zinazoanzia chini kwenda juu. Na hiyo ina maana nyepesi tu kwamba inawezekana wakati mwingine hizi kampeni au uchechemuzi unaofanyika na watu wengi zaidi unaweza ukaleta matokeo, na hiyo inaweza kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sisemi kwamba kila tukio unalolichukua linapaswa kwenda moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, na kama linakwenda linapaswa kwenda kwa namna gani, kwa sababu kama daktari alivyosema hapo awali, kuna uwezekano ukapeleka katika namna ukaleta athari ya muda mrefu zaidi na ukashindwa kuitawala ile athari iliyotokea. Kwa hilo ni swala la kuzingatia na kuona ni namna gani unafanya hayo yote.
Oh, sasa mtazamo wako upi katika hilo daktari?
Kwa kweli sidhani kama alikuwa amekusudia kupeleka kwenye mamlaka hizi za kama TCRA, lakini nadhani matukio kama yale yanapelekwa kwenye vyombo vya kisheria zaidi. Yaani maana kama nimepata video naweza kuipeleka polisi kuonyesha kwamba kuna ushahidi, kuna tukio limefanyika, kwa sababu nadhani kwa mamlaka hizi za nani za udhibiti wa nani zinazopelekwa kwenye mitandao ya kijamii ni ile content yenyewe ambayo inadhibitiwa. Kama alivyosema brother hapa, unajua ni kweli kwamba kuna ombwe. Yaani kwa mfano tukio limetokea shuleni, mtoto amechapwa fimbo 10, 15, 20. Mwalimu analindwa. Unaelewa? Yaani kuna hili tatizo la kumlinda mwalimu. Mtoto atarudi nyumbani atakwenda kusikitika yeye na mzazi wake, nimechapwa leo, nimeumizwa. Mzazi anakuja shuleni, atakoroma, atafanya nini, alafu linaishia vile. Mkuu wa shule au nani walimu pale wanamlinda yule mwalimu. Lakini tukio lile lile likiwa limeonekana.
Labda nikukatishe kidogo Dr. hapo, tutarejea hapo kuendelea polepole. Niwie radhi nikukatishe kidogo, lakini kwa sasa tupate habari alafu tutaendelea. Hapa tunaye Dr. Saludin Kimangale, mtaalamu wa saikolojia, halikadhalika Kennedy Mari ambaye mtaalamu wa masuala ya mitandao. Na ulikuwa unaendelea kuongea pale Dr. kuhusu mtazamo wako sasa kwa lile ambalo nilikuuliza. Karibu endelee.
Nikumbushe kidogo.
Niliuliza kuhusiana na je, umeshapata sasa ile taarifa, ile video. Ni busara kusambaza kwenye mitandao ya kijamii ama ni busara kuwa nayo kwa ajili ya kupeleka kwenye mamlaka kwa ajili ya ushahidi?
Nikasema kwamba vyote viwili vinawezekana, kwamba kuna kutunza na uwe na sababu ya kwenda kupeleka, kwamba kama ninapokuwa na ushahidi ambao ninaweza kukabidhi kwa mfano kwa polisi ambao wao wakachukua hatua, inakuwa ni jambo zuri. Lakini kama nilivyosema kwamba kuna ombwe ambao pia nani mwenzangu amelitaja kwamba mtoto anaweza akachapwa fimbo nyingi tu shuleni, Lakini hakuna hatua zote ambazo zinachukuliwa. Sio kwamba wale watoto wanaochapwa na kurekodiwa kwamba wale ni wa mara ya kwanza. Yaani ukiona mwalimu amefanya vile, ujue huo utaratibu upo pale shuleni. Yule tu imekuwa ni mhanga kwa wakati ule, lakini huo utaratibu pale shuleni upo. Sasa ni watoto wangapi wameendelea kufanyiwa vile na haijakuwa nani, haijawahi kuwa reported, au mwalimu fulani tu amepewa onyo na hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Mzazi amekuja kulalamika shuleni na hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Kwa hiyo hufika mahali watu wakaona kwamba njia rahisi ni hii. Tumeona matukio haya hata huko nyuma kwamba zamani ilikuwa mtu kibaka amekamatwa, mwizi amekamatwa, achukua anapeleka polisi. Lakini watu wakagundua kwamba ukipeleka polisi kuna hatua ambazo hazichukuliwi. Watu wakafika mahali wakachukua sheria mkononi, kitu ambacho ni kibaya. Umeona? Kwa hiyo hili ombwe linatakiwa liondoke. Moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu pale aliulizwa kuhusiana na adhabu za viboko shuleni, akasema ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi. Lau kama ingalikuwa iko wazi kwamba viboko shuleni vimeondoshwa, ingalikuwa mtu akichapata kiboko kimoja tu, huyu atakuwa amekiuka sheria, hatua zinachukuliwa. Lakini kwa sasa hivi bado inaonekana kama vile ukimchapa mtoto viboko vitatu vinne hamna shida sana, lakini hivi viboko vitatu vinne unajua vinapeleka madhara gani ya kudumu kwa huyu mtoto? Hiki ndio watu wengi, na sio ishu ya wanaharakati, ni ishu ya kuangalia ule binadamu kwamba tunaacha madhara gani kwa huyu mtoto ya kudumu. Watu huwa wanaangalia, yani wanaangalia kovu, wanaangalia kama mtu ameumia sehemu ya mwili wake, lakini hatuangalii kwamba ni kovu kubwa kiwango gani ambalo limeachwa ndani ya akili ya huyu mtoto, ambao hili kovu ndio linalodumu kwa muda mrefu.
Ndio.
Mara zote mimi na wa challenge wenzangu, na hata nyinyi pia mnaweza kuona hivyo, ni mwalimu gani ambaye wewe alikuchapa kwa sababu ya jambo fulani, alafu lile jambo ukaliwacha kwa sababu umechapwa? Sioni, mimi binafsi sioni kwamba ni kuna kitu mimi nilikifanya nikachapwa ikawa ni sababu ya kukiacha, au nikachapa mara ngapi umechapwa kwa ajili ya kufeli hesabu? Kwani mpaka leo unajua hesabu wewe?
Basi sawa.
Imefika tu kwamba umechapwa.
Unamzungumzia mtu mwingine sio mimi.
Lakini iko hivyo, watoto wetu wanachapwa sana kwa sababu ya kufeli hesabu, lakini mpaka anamaliza darasa 7 hajui hesabu, mpaka anamaliza form 4 hajui hesabu.
Ndio.
Sasa kwa nini tunaendelea kupeleka haya maumivu kwa watoto? Kwa nini tusitafute njia mbadala ya kuwasaidia hawa watoto? Kwa hiyo bado haiwi na mara nyingi nauliza ni viboko vingapi ambavyo utasema kwa viboko hivi sasa itakuwa imeondoa hili tatizo. Nani amesema viboko vinne ndio vinaondoa tatizo? Kwa nini isingekuwa kiboko kimoja? Lakini kwa sababu hatuna vipimo halisi, tunajikuta tunafanya hivi tunafanya, na mara nyingi inakuwa ni kupunguza tu hasira zetu wenyewe.
Sawa. Sasa mjadala wetu unaelekea ukingoni. Kwa hiyo clip zisambazwe au zisisambazwe?
Hilo sijibu hatuwezi unajua ukatili kusambaza kwanza, ukatili ni shortcut, ni njia fupi ya kufikiri kwamba tunatatua tatizo. Kwa hiyo tunapaswa kukabiliana nao. Ukatili sio njia ya kutatua matatizo ambayo tunakumbana nao katika jamii. Siamini kwamba ni njia sahihi kabisa, na tunapaswa kufikiri tofauti katika namna ambavyo tunatatua matatizo, hasa ambayo yanaweza kawa na athari za muda mrefu. Kwa hiyo swala la kusambaza linapaswa kuangaliwa kwa makini. Ni moja kati ya njia, kwa sababu kuna ombwe.
Inategemea na mazingira pia, kama ulivyosema.
Yes, inategemea na mazingira. Kwa sababu kuna hilo ombwe ambayo mtu anajua nisipofanya hivi hakuna hatua itakayochukuliwa, au pengine na hii inaweza ukashangaa, pengine unaweza kukuta ni tukio ambalo limetokea miezi kadhaa iliyopita nyuma, ndio inakuja kuibuka mtandaoni katika
Kama ile iliyotokea ilikuwa ni imetokea siku kadhaa zilizo, sio siku.
likaja likaibuka baadaye.
Mwanzoni mwa mwezi wa 5.
Sasa chukulia kwa mfano, kuna juhudi zilifanyika katika kuleta utatuzi, kwa sababu hili sio tukio la kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Amesema dokta hapa, mwaka jana, mwaka juzi, kuna mwalimu alitoa adhabu kali kwa mtoto mpaka akafariki. Nafikiri mnakumbuka lile tukio.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo sasa haya ni matukio ambayo yanafikia katika kiwango cha kuripotiwa. Ina maana ni matukio ambayo inawezekana yanatokea kila siku katika jamii yetu, kila siku katika shule zetu. Hivyo tunapaswa kufikiria namna mpya ya kukabiliana nayo, lakini kusambaza hatuwezi tukasema watu wasisambaze, kwa sababu ukiona mtu amesambaza, ameona ni namna ambayo pengine inaweza ikamsaidia katika kupata haki katika kile kilichotokea.
Cha muhimu ni kuacha huo ukatili ili tusiwe na video za kusambaza.
Cha muhimu ni kuacha ukatili, sio kuwaambia watu wasisambaze. Kuacha ukatili ndio njia sahihi.
Sawa sawa kabisa. Nadhani ameshakufilisi ndio nataka kusema.
Sahihi kabisa.
Asanteni sana, shukrani sana Kennedy, asante sana pia Dr. Asante sana pia mtazamaji wetu kwa kuendelea kuwa nasi, na Tunakamilisha hivyo, muda wetu umetutupa mkono. Nashindwa kupokea simu yako, lakini tashiriki pia kwenye mjadala wakati mwingine. Tunakamilisha hivyo.